Majina yangu ni Moses Kaluwa na umri wa miaka 55. Mungu akinijalia mwezi wa 4 nitatimiza miaka 56 tarehe 2. Ndugu zangu, kwa elimu mimi ni mwanasheria na digrii ya sheria ya kwanza, na nimekuwa wakili zaidi ya miaka 24, 25 sasa. Aidha na digrii ya pili ya uongozi wa biashara ambayo nilipatia ESAMI Arusha. Ndugu zangu, nilifanya kazi shirika la umma, shirika la nyumba kwa muda wa miaka kama 12. Nilipumzika utumishi wa umma mwaka 2007, nikasema nifanye majukumu yangu binafsi. Simba
Mungu moja.
Niliajiriwa kama legal officer na niliondoka nikiwa principal legal officer. Ndugu zangu, upande wa mpira wa miguu nimefanya kazi kwenye timu yetu pendwa ya Simba kama makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, na nimefanya kazi kama makamu mwenyekiti wa kamati ya nidhamu, na nimefanya kazi kama mwenyekiti wa kamati ya nidhamu. Aidha, nimefanya kazi TFF, nimefanya kazi kama mjumbe wa kamati ya uchaguzi, nimefanya kazi kama makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, na nimefanya kazi kama makamu mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Vile vile nilikuwa kwenye kamati maalum ya kutengeneza kanuni za uchaguzi, maadili na nidhamu. Aidha, nilipata wasaa kutumikia kwenye kamati maalum ya kupitia katiba za wanachama wote wa TFF na kufanya marekebisho sahihi ili yaendane na katiba mwongozo ya TFF ya wakati huo. Ndugu zangu, najua leo jioni kuna jambo letu, sitaki kuwachosha sana. Naomba tu niwaambie kwa nini nakuja mbele yenu ili kuomba ridhaa tarehe 29 mwezi wa kwanza nipate kura zenu katika nafasi ya mwenyekiti wa Simba Sports Club. Ndugu zangu, kuna mambo mengi, machache nitataja. La kwanza, nikipata ridhaa yenu nitafanya kwa nguvu kubwa sana kurudisha uhai wa matawi na umoja miongoni mwa wanachama. Ndugu zangu, nimezunguka matawi yetu mengi, sasa hivi yamebaki kama fashion tu, kwamba haya ni matawi ya Simba, hayana uhai, mwamko ni mdogo, na wanachama kwa kiasi kubwa wametelekezwa na uongozi wa juu. Mkinipa ridhaa yenu, ili ni jambo kubwa la kurudisha uhai, umoja, mshikamano na kikubwa ushiriki wa haya matawi kwenye timu yao. Kingine ndugu zangu ambacho nimewiwa kuja kwenu, Simba kipindi kirefu imeacha kusajili wanachama, imeacha hazina na mtaji wake umebaki kuwa washabiki na wapenzi. Nikipata ridhaa yenu tutahakikisha kwamba kipindi cha muda mfupi tunafungua dirisha la kusajili wanachama. Kuna tatizo la kikatiba, ila kwa kuwa mimi ni mwanasheria tutalitibu.
Naam.
Katiba inasema Simba itakuwa mwisho na wanachama 50,000. Hii ni kituko jamani.
Sana. Sahihi.
Mtaji wa hizi timu za wanachama ni wanachama wake.
Naam.
Simba ikiwa na wanachama milioni 10 wanaolipa 12,000 kwa mwaka, tutapata shilingi ngapi?
Pesa nyingi.
Kilio kitakuwepo tena?
Hapana.
Tutatembelea Costa?
Hatutopanda Costa.
Ama mengine ni ya kujitakia, kwenda kufungia akili bila sababu. Ni vyema viongozi wa unlock akili zao, wajue wanahitaji nini kwa wanachama wao wanaowaongoza. Kingine ndugu zangu, kuna kitu kinaimba wimbo kila siku, transformation, transformation haijaisha. Ukimuuliza mwekezaji anasema mimi kwangu nimemaliza, imebaki kwenu wanachama.
Akisema hivyo ibaki kwenu, na maana uongozi kuna sehemu umelegalega. Nikipata ridhaa yenu, transformation itaimaliza, kusiwe na sababu tena ya mtu kusema analegalega kwa sababu ya transformation haijaisha. Nikipata ridhaa yenu, hii nayo tutashughulikia. Lingine ndugu zangu, umoja wa makundi mbalimbali umelega kwenye timu yetu. Kwa mfano, wazee wanalalamika, wachezaji wa zamani wanalalamika, viongozi wa zamani wanalalamika, kina mama wanalalamika na vijana wanalalamika. Nikipata ridhaa yenu, tutakuja kuunganisha makundi, kukaa na kuzungumza nayo, kupata busara zao na hekima zao, kwamba sisi kama viongozi tutachota nini kutoka kwao. Na hii niwaambie, bahati mbaya katiba yetu haizungumzii majukumu ya mnaochagua zaidi ya kwenda kwenye bodi. Pamoja na hayo, viongozi ambao watachaguliwa, wajumbe wa bodi, lazima wafanye engagement na haya makundi tukiwa pamoja. Haitakuwa jukumu la mwenyekiti, itakuwa jukumu la viongozi wa wanachama wote kukaa na haya makundi, wachezaji wa zamani, wazee, viongozi wa zamani, vijana na kina mama, kujua changamoto zao, wapi labda kama viongozi hatufanyi vizuri, wapi turekebishe, wapi tunafanya vizuri, na ikibidi tupongeze tupongeze. Kitu kingine, hawa viongozi ambao mtawachagua, ambao katiba inasema watakuwa ni wajumbe wa bodi, nitawateua kuwa walezi kwenye mikoa. Walezi hawa watafanya kazi na wanachama kwenye matawi, kwenye wilaya na mikoa, na wataleta taarifa ya utekelezaji kwenye mkutano mkuu. Aidha, nimekutana na wazee wengi, wao wanazungumzia kitu chao, wanasema bwana mgombea, kuna ofisi namba 4 klabu tumenyang'anywa. Sijui mnafahamu ofisi namba 4? Tutarudi kwenye ofisi namba 4 ili wanachama wajue wapi wanapeleka matatizo yao, changamoto zao. Turudishe Simba kwa wanachama, kwa maana kwamba wanachama wajue kwamba wapi uongozi wao unapatikana, wapi viongozi wao wanaweza kutatua changamoto zao na kero zao. Kwa hiyo ofisi namba 4 ndio klabu yetu iko pale pale. Hii ndio ofisi ambayo wazee wanajua wenyewe. Kwa kuwa ofisi namba 4 tutarudia. By extension nasema tutadumisha mila na utamaduni wa Simba. Kuna watu wanasema timu yetu ya kisasa, mpira wa kisasa upo, lakini mila na utamaduni vile vile zipo. Hatuwezi kujifanya sasa tukasahau mila zetu. Ukikaa na wazee watakwambia pale chumba namba 4 ni nini, pale klabu pana thamani gani kwenye kulinda utamaduni na mila za Simba. Kwa hiyo tutarudi pale ili viongozi nao wapatikane. Kama mmesoma katiba inasema mkurugenzi wa wanachama na washabiki atakuwa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club. Mtendaji mkuu atakuwa na secretariat ya kwake, maana atakuwa na waajiriwa. Sasa hivi tuna kaimu mkurugenzi wa wanachama na washabiki. Nafikiri hashughuliki sana sababu ana kaimu. Yeye amekuwa na sehemu yake ambayo anafanya huku anafanya kidogo. Huyu anatakiwa hawe ana ofisi kwenye makao makuu, aweze kutoa huduma kwa wanachama na washabiki. Awe na secretariat ya kwake ambayo italipwa na kampuni. Katiba hii inasema italipwa na kampuni, lakini bahati mbaya mpaka miaka inakwisha hakuna secretariat. Kuna kaimu mkurugenzi wa wanachama na washabiki. Mambo ya wanachama ni kama formality, hayashughulikiwi kabisa. Tutarudisha mfumo kuhakikisha kwamba mkurugenzi wa wanachama anafanya kazi zile ambazo amepewa kwenye katiba. Ndugu zangu, tutafanya kazi ya mpira. Kitupa ridhaa yetu, tutafanya kazi ya mpira. Kazi hiyo ikihusisha kupata vikombe kwa ligi zetu za ndani na kupata mafanikio Ligi yetu ya Afrika hii, ndugu zangu, tutaendana na maono ya mwekezaji. Mwekezaji maono yake pamoja na kufanikiwa ndani, maono yake sasa tuweze kuchukua kombe la Afrika. Tusiishie makundi na robo finali. Sasa ni wakati tuhakikishe kwamba tunachukua kombe la Afrika. Haya vile vile yataendana sambamba na uboreshaji wa mfumo wa management ya kampuni. Pate wataalamu wenye weledi na uzoefu watusaidie. Kwa mfano, mkurugenzi wa ufundi. Klabu yetu imekuwa ina mkurugenzi wa ufundi, ndio maana umeona kila mara tunasajili wachezaji 12 wa kigeni, wanaofanya kazi labda ni wawili watatu. Kazi ya mkurugenzi wa ufundi inafanywa na watu ambao hawana maarifa ya kazi hiyo. Tunashukuru kwa msaada waliofanya, lakini hatujafanikiwa sababu tumesahau. Mkurugenzi wa ufundi atajua program za vijana, mkurugenzi wa ufundi atajua program za wanawake, mkurugenzi atajua uwekezaji na maendeleo ya mpira wa vijana, mkurugenzi wa ufundi atajua senior team inafanya vipi, mkurugenzi wa ufundi atajua technical bench lake liwe vipi, na huyu atajua philosophy ya Simba kwenye mpira. Kwa hiyo tutahakikisha haya mambo yanakwenda na yanafanyika ili tusirudi tena nyuma. Ndugu zangu, pata ridhaa yenu, tutafanya kazi na mwekezaji kwa sababu ni partner wetu. Kuna dhana inapita mitaani kwamba huyu Kalua huyu akija amtaki mwekezaji. Nafikiri ni propaganda nyeusi. Mpira ulipofikia sasa hivi unahitaji uwekezaji mkubwa. Mimi nimeshiriki binafsi Simba ikiwa inatembeza bakuli, kwa maana kufata baadhi ya washabiki na wapenzi wake, timu inataka kwenda Zanzibar, tumeishiwa, hatuna nauli ya kupanda boti. Nikiwa na akili timamu siwezi kurudi kwenye zama za giza za Simba kuwa ombaomba. Kinachotakiwa ni maboresho ya hapa tulipofika ili tupige hatua zaidi, tusiwe tumekwama bila sababu maalum. Mheshimiwa wanachama wenzangu, mimi ni mwanasheria, nitakuwa muumini wa katiba, kwa maana yale yanayohitajika afanyike kwenye katiba ilivyo na mapungufu, lakini yale ambayo yapo sasa hivi lazima tuyasimamie. Kuna vitu vimetengwa kwenye katiba, lakini ukiviulizia havifanyiki. Kwa hiyo tutajitahidi hivi ambavyo vipo kabla ya mabadiliko yote, basi navyo visimamiwe na kufanya kazi. Nikipata ridhaa yenu ndugu zangu, tutaboresha miundombinu ya uwanja. Tutajitahidi. Sibedhi mchango wa wanachama kwenye kuchangia uwanja wao, ndio unaona kwamba jinsi gani wanaumia, lakini lazima tuende kisasa, kufanya kisasa tuweze kujenga uwanja kwa vyanzo sahihi. Mheshimiwa mgombea ujumbe alisema anaweza kwenda kwa PPP, lakini kuna njia nyingi, engagement hata na mabenki makubwa, vyombo vikubwa vya pesa, ili uwanja ujenge kwa muda mfupi, uanze kuingiza washabiki, mambo ya Simba afanyike kwenye uwanja wake. Si mnaona Super Mazembe, TP Mazembe wanaofanya? Wanafanya kwenye uwanja wao, na karibu watu wote wanateseka kwenye ule uwanja. Kwa sababu nyumbani ni nyumbani. Vile vile kumetokea tabia ambayo tukisafiri tunaikuta kwamba wanachama wetu mikoani wanalalamika kutengwa timu inapokwenda kwenye mikoa yao. Tutarudisha utamaduni wa wanachama mikoani kuhusika na timu yao. Simba, nilikwenda Bukoba siku moja kuangalia, nilikuwa na shughuli zangu nikaangalia na mpira wa Simba. Wale wazee wanalalamika kwamba tunawaona watu wa Dar es Salaam mnakuja na timu yenu, mmevaa masuti yenu, mna struggle uwanjani. Tunaona mkistruggle, mnavyo struggle mnaondoka. Sisi ambao ni wenyeji mmetuacha. Utamaduni huo wa kutegemea watu wa Dar es Salaam waendeshe timu kama ni ya Dar es Salaam tu, tutaurekebisha ili wahusika wa timu mikoani wafanye kazi.
Dodoma kuna uongozi, timu yenu tunategemea mtatupa matokeo. Mkisuasua ni ninyi. Watu hawataki kitu kikubwa zaidi ya heshima hiyo ya kuonyesha wameshirikishwa kwenye uendeshaji wa timu yao. Mkinipa ridhaa yenu ya mwisho tuwahi kuondoka, nitajitahidi na wenzangu kuhakikisha tunapanua wigo wa biashara. Simba inafanya biashara, tupunguze kumuumiza mwekezaji, sababu mzigo mkubwa anabeba yeye sasa hivi. Bajeti ya msimu ya mfano, bajeti ya msimu ya usajili ilikuwa ni 1.5 billion. Juzi imefika 4.5 billion, kwa maana ya mikataba mingine na kuvunja mikataba. Sasa jamani, hata mwekezaji anapenda Simba kwa dhati, hata akiwa na mapenzi hayo, kuna siku anaweza pata pressure ya biashara yake binafsi na pressure ya familia. Tutamsaidia kwenye hiyo kuhakikisha kuna vyanzo vingi, Simba ijitegemee, ili baadaye tupate faida. Hata sisi ni wawekezaji kwenye kampuni, tupate faida na mwekezaji naye apate faida. Simba. Baada ya kusema, ndugu zangu, asanteni sana, ni machache, mengi yapo. Naombeni tarehe 29 mnipe imani yenu. Imani haitakwenda bure, na muda mwingi wa kuwatumikia wana Simba. Simba, asanteni sana.
Simba! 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 Asanteni. Huyo ndo ndugu Advocate Moses Stewart Kalua, mgombea nafasi ya uwenyekiti. Natoa nafasi ya maswali matano na hapa ninaanza na dokta. Mmemsikiliza, amenadi sera zake, hivyo ni nafasi kwenu nyie ndio mtamwezesha. Moja moja tu yeye. Mtu ni swali moja, yes. Muda yes.
Mbona unachagua unapeleka kula wakati nafasi hapo bado. Unapita unapeleka kule, kwani sio mwanachama wewe?
Shida huyo ugomvi umeisha. Simba kwa majina naitwa Sadara ili mwana wa Chacha. Mimi na maswali aidha mawili, sasa ikawa moja.
Moja moja moja.
Asante. Mgombea nafasi ya uwenyekiti wa klabu yetu ya Simba Sports Club, umejinadi mengi sana. Mimi naomba CV zako uziweke pembeni. CV zako hazitaisaidia Simba. Simba zisaidia sisi ni utendaji wako. Simba kinachosaidia ni utendaji wako na mshikamano wako na muunganisho wako. Swali langu ni moja kwamba wagombea wengi mmekuwa majinadi, mnakuja kuomba kura kwamba mtaitumikia Simba na sasa upande wa wanachama, lakini mnapofika mnapata nafasi, mmekuwa waoga kwenda kwenye vikao kumhoji aidha mwekezaji kwamba yeye tumekubaliana awekeze Simba, anaifanyia nini Simba? Lakini la mwisho, tumekuwa na tabia ambayo si nzuri, kuwakosea wanachama, kuambia habari za uongo ambazo hazifai. Sasa swali langu ni kwamba je, tukikukopesha kura zetu kama mwenyekiti wa klabu ya Simba, upo tayari kuweka uwazi na ukweli ndani ya klabu yetu ya Simba?
Ndugu zangu, mangu asielewelewi, swali linaenda. Jamani, hebu taratibu. Nichukue maswali yote au vipi? Yes. Naam. Yes, ndo naenda kwa wanachama wa Dodoma. Yes, kwa barasa hiyo kitu. Ndugu zangu, maswali yote matano. Na hapa nimeombwa ni barasa la wanachama nini wa Dodoma. Huyu ni mwanachama wa Dodoma.
Simba. Mimi kwa jina naitwa William Mgweno, nilikuwa katibu wa tawi la mji mkuu Dodoma, sasa hivi ni mjumbe. Si swali hasa, lakini mapendekezo.
Mheshimiwa mgombea uwenyekiti, tuna imani kwamba tunaweza tukakupa kura zetu. Kuna tatizo kubwa katika uongozi uliopita. Dodoma tuna wanachama na wapenzi wengi ambao tuwahamasisha. Mwaka juzi Simba inatoka Dar es Salaam kuja Dodoma, wamekuja kwa basi. Tumewashawishi wapenzi na wanachama kwa pesa zao, wameweka mafuta kwenye pikipiki zao mpaka Chamwino. Kutoka hapa tulipo mpaka Chamwino ni kilomita 35. Lakini kuna watu wametoka Veyula mpaka hapa ni kilomita 16. Ukijumlisha unapata kama 60 kasoro. Kwa kwenda na kurudi. Si ndio? Basi limekuja pale halikusimama na taarifa walikuwa nazo mpaka akataka kumgonga katibu wetu. Wakaja moja kwa moja hapo hotelini. Kulikuwa na vurugu kubwa. Kwa hiyo ni kwamba kuna dharau kwa mashabiki na wapenzi wa timu wanapokwenda mikoani. Juzi wakati Simba wanapita kwenda Singida, tumewashawishi wanachama kwenda kuipokea timu pale airport. Huwezi amini, aliyesimama kuongea na wanachama alikuwa ni kocha, msemaji wa klabu na msemaji wa klabu na mchezaji mmoja tu ambaye sasa hivi hatunaye, lakini mpe salamu zetu, Wawa ndiye alisimama na kuongea na wapenzi na mashabiki. Kwa hiyo mwambieni manager aache dharau. Timu ni ya wanachama huko mikoani. Huyu ndugu yangu amezungumza, ameacha majukumu yake, anatumia pesa yake kwenda Malawi. Simba inapita hata kusimama. Hata kusimama, yani hata kuinama tu. Kuonyesha kwamba na nyinyi mnajali basi. Tunaomba hiyo mkaikomeshe. Asanteni.
Jamani, huyu katoa nani ushauri eh? Wa Dodoma, Dodoma naomba. Huyu Dar es Salaam. Na?
Arusha, Morogoro wapo pia. Jamani, tulieni wasiongee. Simba! Simba! Kwa jina naitwa Grace Yohana. Namba yangu ya kadi 7213. Naomba jamani wajumbe, sasa hivi mnakuja vizuri sana, mnaomba kula, tunawapatia. Mkishapata kula jamani, mnatuzimia simu, mnatubloku. Sisi wengine tuliwekwa hadi mahabusu pale kwa Mwalimu Nyerere kwa ajili ya nini? Ya wagombea. Mlivyopata jamani, mmetubloku. Tukutana nyinyi taifa, mnabadilisha njia. Naomba jamani wajumbe, wagombea, na nyinyi naomba isitokee hivyo. Nimeumia mpaka nimeongea hivyo. Langu ni hilo tu.
Simba, mimi sina maswali ila na mapendekezo mawili. Pendekezo la kwanza, mwenyekiti, kama ulivyozungumza, uwepo wa mkurugenzi wa ufundi kwenye timu yetu kubwa ya Simba ni jambo kubwa sana na la muhimu. Kwanza tulikuwa tumechelewa, lakini pendekezo langu mkurugenzi huyo wa ufundi, kwa sababu atakuwa na hiyo overall report ya mwaka mzima ya vilabu vyetu, senior team, klabu ya wanawake pamoja na ile under 20. Huyu pia tungeomba kwa ushawishi wako aingie kwenye ile kamati ya usajili, ili sajili ambazo timu itakuwa inapata za kila msimu ziwe ni sajili ambazo pia zimechangiwa na maono yake na weledi wake. Hiyo moja. La mwisho ni kuhusiana na timu yetu ya Simba inaposafiri kwenda mikoani au nje ya nchi. Tunaomba sana timu iwe inasafiri na viongozi. Tumeshuhudia kwa macho timu inakwenda inasafiri mikoani, inasafiri na msemaji wa klabu peke yake, viongozi wote wamebakia Dar es Salaam. Lakini inapotaka kusafiri kwenda nje ya nchi kuna international games, ndio viongozi wanajitokeza. Unaona vizuri? Winning team lazima iwepo ndani ya klabu. Tunahitaji mwenyekiti unayekuja, tengeneza kamati yako ya mashindano. The winning team is a progressive team. Lazima tuwe na winning team ambayo mipango hiyo ya ofisi namba 4 itakuwa chini yake na inaratibiwa. Lakini pia kuna baadhi ya viongozi wa matawi ni wazoefu sana wa masuala ya winning team, nao pia wangehusishwa kwenye hiyo kamati yako ya mashindano ya klabu. Unajua Simba Simba, klabu ya Simba ina mifumo yake. Tunahitaji kwenda kwenye modern football kweli, lakini mifumo ya Simba ibaki pale pale, ndio ambayo inatoa makombe na mashindano yote ambayo ni makubwa tunafika. Kwa hiyo hicho tunaomba kiwepo kwamba Timu iko uwanjani kama yatima, yaani inabakia tu na msemaji Ahmed Ally amekaa pale. Lazima msafiri nyote kwa ushirikiano mkubwa na wanachama mtakaowakuta kule, mkiongeza nguvu, mkishikia pamoja, timu inashinda. Lakini kuiacha timu ijiendeshe peke yake inakuwa sio jambo jema. Huo ni ushauri tu.
Moja.
Simba, kwa jina naitwa Teo, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Burudani matajiri wa Kaskazini.
Moja.
Ninashukuru sana tumefika Arusha sasa, kutoka Arusha mida hii, na tukajua inawezekana wagombea wasiende kule, wana Simba Burudani wako hapa, lakini tukawahi tukajua mtakuwepo hapa kwa ajili na sisi tutoe maoni yetu kama wawakilishi kutoka Kaskazini. Tunaipenda Simba sana. Sisi Simba Burudani tawi changa, lakini kwa uchanga huo tu, kwa wenyewe bila msaada wa kitu chochote, tuliweza kuiwakilisha timu yetu mpaka Botswana. Nadhani wengine walituona hapa. Memba wetu walifika. Kwa nini naanza kusema hivyo? Wanachama wana mchango mkubwa sana na hii klabu kuliko kitu kingine. Kwenye uchaguzi huu mimi ni wasi wanachama wakongwe na wakubwa. Sera ambazo tunatakiwa tusikie zinazohusu wanachama, namna gani ya kuwasaidia wanachama, namna gani ya kuvunja ule wigo, ule uzio uliokuwepo kati ya wanachama na viongozi wake. Yaani unamtafuta kiongozi aje akusaidie mambo ya tawi kama unataka, kama unaomba mkopo. Simba Pale Burudani ni tawi kubwa, imejiendesha, linafanya vitu vikubwa, lina kampuni. Simba Burudani ina kampuni inaitwa Simba Burudani Investment Limited. Hakuna kiongozi wa Simba ametusaidia chochote. Kusajili hiyo kampuni imekosti zaidi hata karibia milioni 5. Na marafiki zangu wakina Kanali na wengine hapa na washirikisha. Kwa nini nazungumza kwa sababu gani? Wanachama tunavyofanya vitu vyote ni kwa ajili ya kuisaidia Simba. Nimezungumza haya kwa sababu najua sera nimezisikia za wagombea walioko hapo. Tunachofanya ndugu zetu ambao tunaenda kupiga kura, tufanye mabadiliko, tufanye kitu ambacho kitatusaidia tusiweze kulalamika. Tuwe na mlango wa moja kwa moja kwenda. Simba ina mamilioni, mamiradi ya wanachama amefeli. Hataki kusikia habari sera nyingine, kwa sababu hata angewekwa nani zingeenda. Lakini tunataka sera ambazo zitasaidia wanachama na viongozi ambao nimewasikiliza hapo mbele. Hizo sera nimezisikia kwao. Kwa hiyo mimi naomba tuende na hao viongozi ambao wanazungumzia kuhusu wanachama na baadhi ya wagombea walioko hapo mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na injinia, nimewasikia wakizungumza sera zinazogusa wanachama. Kwa hiyo tusiogope. Kuna watu wengine wanaogopa kwamba eti tawi ukimzungumzia mtu mwingine vizuri, tawi lenu haujui nani atashinda, litauawa. Hakuna anaweza kuua tawi la mtu. Kuna watu wanatishwa. Sisi Burudani tumefika hapo, hakuna hata senti ya mtu 100. Hakuna senti ya kiongozi, hakuna mtu amefika na hakuna mtu anaweza kuliua lile tawi. Kuna watu wanatishiwa, wanaambia ngoja tuingie, hamjui ni vita, uchaguzi hauna macho. Niwaambie wana Simba, hii Simba yenu mkiumia ni nyie mnaumia. Msitishwe na kitu chochote. Chagueni kwa mioyo yenu, kwa sababu hii klabu ni nyie mnaumiaga wenyewe. Chagueni kitu ambacho mnaamini kwamba kinaenda kuleta mabadiliko. Msiogope kwamba eti sio akipita fulani nimemsupport fulani. Msupport ya feli, lakini kile ulichokiamini kwenye moyo wako umekitimiza, hata moyo wako hautakulaumu. Tuache ujinga, tuache uoga. Sisi ni matawi machanga, lakini vitu tulivyonavyo ni kutokana tumejiamini na hatuogopi na tunaenda. Sasa hivi tunachangisha mchango wa kupata milioni 80. Milioni na mwezi wa 4 niulizeni. Hakuna mtu tunamuomba, hatuhitaji msaada wa kiongozi yote akipita hapo atusaidie 100, hatuhitaji 100. Hatuhitaji hata ukaribu, tunahitaji awasaidie wana Simba. Sisi hatuhitaji 100 ya mtu, hatuhitaji aje atusapoti, tunachohitaji awatoe wana Simba tuwe mamilioni. Simba haiwezi kwenda uchaguzi kwa watu 3,000 akati na watu mamilioni 10. Watu kule kaskazini ukisikia malalamiko, tunakuwaje wanachama wanataka kuisaidia klabu yao. Mimi nasikia uchungu sana. Badilikeni, acheni uoga, acheni kutishwa. Msitishwe na kitu chochote.
Simba, mimi mkinizuia kuongea huku ndio makao makuu ya nchi.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo hata ukinipiga huku mimi nitakushtaki huku huku. Kwa hiyo msiseme kwamba eti wa Dar es Salaam wa Dodoma, sisi tunaongelea makao makuu huku. Huku ndio makao makuu ya nchi. Alafu hakuna kitu kingine, wanachama mwache dharau. Mlikuwa wengi sana hivi vitu, watu wameondoka wamekwenda kulewa, hiyo ni dharau. Na ndio hicho nyie ndio waongeaji sana huko kwenye vikao kwamba tutendewe haki.
Ndio haya ambayo mnachokania.
Hii nidhamu tujaribu kuipoteza. Kila mtu anataka kuwahi kwenye mechi, kila mtu anataka kuwahi kwenye shughuli zake, kila mtu anataka kumwagilia moyo. Tunapoitana hapa tumepoteza wote muda. Tukae tuzungumze. Leo hii kuna wakongwe nimewaona wamekaa hapa. Sasa hizi wanapiga stori na wanawake huko, wanafanya nini? Tuheshimiane kwenye haya vikao kama hivi. Limemalizika. Naomba nirudi kwa mgombea. Mgombea, mimi ninachokuomba kitu cha kwanza, pale makao makuu ya klabu ya Simba ndiyo klabu yetu ya wanachama. Leo hii tuko Msasani huko Mikocheni, tunakwenda kulipia kadi zetu kule. Tunahitaji ofisi pale makao makuu ya klabu, tukalipe kadi zetu pale makao makuu ya klabu. Pale ofisi pale makao makuu ya klabu tuna ghorofa mbili. Tunahitaji, tuna uwezo wa kuongeza ghorofa zingine tatu juu. Ukumbi tuliokuwa tunafanyia mikutano leo hii mtu ameweka store ya mizigo yake. Tunakwenda kufanya vikao sehemu zingine tofauti, wakati klabu tunayo, sehemu ya kufanyia mikutano tunayo. Kwa hiyo tunaomba mkatushughulikie. Tunahitaji ofisi ya wanachama wa klabu ya Simba iwe makao makuu ya klabu ya Simba mtaa wa Msimbazi. Kingine, ninarudi upande wa Bunju Mo Arena. Asanteni kwa sababu tumezungusha ule ukuta, lakini ninaamini kwa maono yangu na mtazamo wangu ule ukuta utakuja kujengwa upya, kwa sababu ukuta uliojengwa hautoshelezi kwenye uwanja wa Bunju Mo Arena. Ninakumbuka tuliwahi kuweka harambee pale kwamba wanachama tuliahidi kama tungekuwa tumesimamiwa kiuweledi, sasa hivi tungekuwa tushamaliza hosteli pale na uwanja, ikiwemo tawi la Omboys waliahidi mifuko ya simenti 3,000, watu wakalizima hilo, watu waliahidi, sasa yote ilipotea. Lakini ukienda kwenye makashablasha ya Simba utaenda kuzikuta zaidi ya milioni 300 iko nje, tumeiacha. Tusidharauliwe wanachama. Sisi tuna uwezo wa kuitisha harambee pale Bunju na tukajenga hosteli tukamaliza, sio bakuli. Ukienda kwenye misikiti, ukienda kwenye taasisi za kiserikali, ukienda kwenye makanisani, wanafanya harambee kwa ajili ya kuendeleza vitu vya ubora. Tusisubiri mwekezaji, ana mipango yake, anasubiri transformation. Sisi ndio wenye Simba. Tunaomba mnapoingia madarakani mkatuandalie Jumapili moja, tuseme tukutane Bunju, mwenye tofali mbili, mwenye mifuko ya simenti, mwenye nondo, muone kama tujajenga hosteli zaidi ya 10 pale ndani ya siku moja. Pia swala hili lisifanyike Dar es Salaam, lianze kuzunguka mpaka mikoani. Kule tutakwenda, ukipewa mfuko wa simenti Mbeya, ina maana umepewa shilingi 15,000. Kwa hiyo baada ya kuchukua mtu mfuko wa simenti atasema nachangia mfuko wa simenti langu, nanunua tofali zangu tatu shilingi 5,000. La mwisho ni waombe viongozi, sio wana Simba wako Dar es Salaam, tunawaombeni. Bodi ya ligi wanaruhusu mechi 3 klabu kubadili uwanja. Tunaomba mzunguko huu au msimu ujao tuwapelekee wana Simba mikoa mingine, wanahitaji kuiona Simba yao. Tena ninasema na wale wanafanya kazi, nikikumbuka mechi ya Mbeya City, mechi ya KMC na Simba Tabora, watu wa Tabora walichukua timu siku 4 kabla ya mechi, wanakuambia tunashinda 4-1, hazibadiliki. Kama mtu anabeti aweke milioni 5. Na kweli mtu alikufa 4-1 pale. Sasa kwa nini watu wa mikoani tunawanyima Simba yao? Hii Simba sio ya Dar es Salaam. Tunahitaji pesa, tunashindwa kuingiza pesa pale Mkapa, watu wanaingia wachache. Lakini ukipeleka mechi Songea, ukipeleka, tunajaza uwanja kuliko uwanja ule. Wana Simba hata ukiweka kiingilio 10,000, sisi hatuna ubaili na hela zetu. Tunaingia uwanjani kwa ajili ya Simba yetu. Asanteni viongozi mnaoingia madarakani.
Kwa ufupi kidogo. Kwa ufupi tu.
Simba. Kwa jina naitwa Salumu Ismaili, wanapenda kuniita Bitumba, ni mwanachama wa kadi 012516 Dumila kwanza Dumila, mkoa wa Morogoro. Mimi nimekuja baada ya kupigiwa simu na kina Alkaida na kadhalika na wengine wengi kwamba tukutane, tutakuta wagombea wengi hapa Dodoma. Baada ya kuja hapa, cha kushangaza, wa baadhi ya wagombea wa ujumbe wapo Dodoma, lakini wanashindwa kufika kwenye kikao hichi. Ukiwauliza kule nje wanasema hawataki kuonekana, wapo upande wowote. Sasa je, hao watu wakipita wataweza kumshauri mwenyekiti kama hapa wanaonesha kwamba hawataki kuonekana, wako upande wowote? Maana wapo huko tunaambiwa wanaumwa tumbo, wapo tunaona sisi tupo. Wapo, ila hapa hawafiki, wanasema wasionekane, wapo na mgombea mwingine kwa sababu uchaguzi haujulikani nani anafanyaje, anapita. Hiyo kwanza inanitisha. Mimi namsifu sana ndugu zangu Salvatore hapo, kajitolea. Nelson si umejitolea. Lakini kuna watu wapo wanasema tumbo linaniuma, na wengine hapo bwana Kaburu katutangazia, lakini hata picha zao hatuzioni. Tunasema kwamba siku nyingine alete na picha ili kwa sababu uchaguzi umekaribia. Lakini nasema hivi, mwenyekiti mgombea, nafikiri ulikuja Dumila, lakini nilikwambia kuna kitu kimoja nilichokwambia mpaka sasa hivi watu wale hawajapigiwa simu mpaka sasa. Nakukumbusha kule watu kama 177, sijui unanielewa. Nakumbusha tena wale kutokana watawala waliyepita wanasema ili utawale wanachama wa Simba uwagawe. Ukiwagawa wanakuwa hawaelewani, na maana kwamba mtu akiamka asubuhi ana hasira, anayemsalimia naye ana hasira. Kwa hiyo tukikutana wote tunagombana. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi Simba hatuelewani. Sasa wanachama wale walishindwa kwa kulipia kadi. Kadi zao zile walishindwa kuzilipia. Sasa je, kwenye kupiga kura wataingia kama hawajalipia kadi? Na kukumbusha, na kama watalipia kadi, maana yake siku hiyo inatakiwa wafike Dar es Salaam kupiga kura. Je, watafikeje? Na kukumbusha ndugu zangu, mwenyekiti, kuna kadi tunazo sisi, lakini hizi kadi tulizokuwa nazo za Simba zikifika miaka mitatu ina maana zinapoteza ubora, hata picha ya sura ya mtu inakuwa haipo. Je, ukiingia madarakani ubora wa kadi hizi tulizonazo utaziboresha ili zidumu kwa muda mrefu? Asante.
Wale vijana wenye chini ya miaka 40, mimi ndio mwenyekiti wao. Mheshimiwa wagombea mlioko mbele, taarifa yangu ni fupi sana, manake niseme mimi sina swali na taarifa. Pamoja na hayo yote, mimi najulikana ni meneja kampeni wa Mheshimiwa Kalua na Mheshimiwa Engineer. Hata sasa hivi ukipiga simu Zanzibar unalisikia hilo. Sisi tumekubali kujilipua zamani. Kwanza niwape taarifa wanachama wenzangu walioko huku nyuma. Kuna taarifa ambazo zinaenea, hilo nalitoa kwenye mkutano wote mfahamu kwamba wengine hawataki kuja hapa, alichokisema huyu ni sahihi, lakini chengine pia wanasema kwamba Mheshimiwa Kalua kule juu hawamtaki. Wanapopeleka propaganda kwamba kule juu hatakiwi, kwa sababu kwanza ni mwanasheria wa upande wa Chadema. Msije mkakubali mkadanganywa hilo jambo. Hilo jambo liko Dodoma, limeenea na liko sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa sababu wanajua Kalua ni mpambanaji na hawa injinia ni mpambanaji na sifa CV zilizopo hapo hakuna mtu anaweza kugusa. Kwa hiyo wanajihofia baadhi ya mambo yao. Moja wapo likuwepo la basi letu ambalo sasa linakwenda Ruangwa. Bahati nzuri sisi wengine kwenye taaluma ya Karua tumepitia pitia kidogo mpaka plate number ilibadilishwa. Yeye anasema basi ya kulikuta liko kwenye jina la kwake. Kwa hiyo ninachosema watu wasiogope kupewa taarifa za uongo, twendeni tukampigie kura Kalua mwenzetu, kijana wetu. Lakini pia nampa maagizo Mheshimiwa Kalua, taarifa ya Zanzibar tulizungumza mimi na wewe, watu wanasubiria kule kwa namna yoyote, hata ikiwa kwa gharama zetu sisi tuko tayari tuwapeleke wagombea kule Zanzibar. Kuna kura zisizopungua 940. Hata uchaguzi uliopita sisi tulichukua boti ya Baharisa tulikuwa 648. Tulikuwa watu 648. Asante taarifa hiyo.
Bwana almaarufu King Vuvuzela, ukipenda zaidi ni rais wa hamasa Simba Sports Club.
Tayari. Huyo wa mwisho tayari.
Mimi sina mambo mengi mheshimiwa, swali langu nakwenda moja kwa moja kwa mheshimiwa mwenyekiti mtarajiwa. Nitasema hivyo kwa sababu tupo kwenye kuchagua. Wewe sisi ndio wenye kuamua, ndio wenye kuchagua. Kusema hakutoshi, vitendo ndio vinatosha. Wote ni wa kwetu, naamini kwamba tunakwenda kuchagua sisi. Sisi ndio tutakaoamua ni nani atakaye kwenda kutuongoza. Wote ni wa kwetu.
Mheshimiwa mgombea, mimi nina swali langu dogo sana. Yamezungumzwa mengi sana, viongozi wa matawi, viongozi wote wamezungumza waliopata bahati hiyo. Mimi swali langu ni dogo tu kwako, ili twende tukafanikishe haya yote yote haya kwa muda huu ambao mnapita kwa ajili ya kuomba kura zetu ili tuwape ridhaa, maana yake tunakwenda kujitia kitanzi. Je, imekuwa ni kawaida ya viongozi pindi wanapokuwa wanatafuta kura wamekuwa tukifanya mawasiliano nao sana mpaka tunajisikia amani. Leo tumejaa humu kwa furaha, lakini pindi shughuli inapokuwa imekwisha sasa kama hii, basi simu zao zinakuwa ni mtihani, ya hakuna mawasiliano tena, inakuwa ni mtihani. Je, mheshimiwa, kwenye hili unakwenda kulimalizaje wewe? Je, utakuwa ni mtu wa mawasiliano na wanachama kwa ajili ya mawazo yao ambayo umekwenda kuahidi, au itakuwa ni yale mengine ambayo tumekuwa tukiumia nao ya ubabe? Pindi inapopita hivi kunakuwa na ubabe katika mawazo, lazima tuseme ili kesho tuweze kuwahukumu kwenye hizi kura tunazokwenda kuwapeni. Je, utakwenda kuwa na mawasiliano unapoona hii simu sasa ni ya Mwakitalima, hii simu ni ya Daudi Simba, kwa muda huu niipokee kama unavyoipokea sasa hivi, maana tumekuwa tukifanyiwa ubabe. Hili mheshimiwa, naomba utujibu ili twende tukafanye utekelezaji. Mimi kwangu ndio hayo.
Simba, Simba. Naanza la mwisho kuhusu mawasiliano. Bahati mzuri mimi ni mwanasheria na biashara yangu kubwa ni simu. Kwa hiyo tabia yangu na simu yangu lazima viwe pamoja hivi kwa sababu ya mawasiliano. Kwa hiyo ondoeni shaka, mimi muda wote napatikana. Na nilifikiria huku ninakokwenda pressure ya kufanya kazi ni kubwa, naweza nikaomba kwa kuwa tunaajiri secretary ya club, mwenyekiti apate personal assistant ambaye atakuwa na diary na muda wote ana mawasiliano. Mwenyekiti hata akizidiwa mawasiliano sio yanakatika sehemu yoyote. Wana Simba, mimi simu yangu iko wazi muda wote, hata saa 8 usiku nikishtuka mpige kelele nitaipokea. Dharura iko muda wote. Maana dharura nyingine kwenye mila zetu na utamaduni za usiku. Kweli si kweli? Hakuna, ondoa shaka kwenye hilo. Zanzibar nitakuja. Mwambie mzee Kajole salamu zake nimezipata, nitakuja. Dumila kweli tulikuja. Usiwe na wasiwasi. Yetu tuliyozungumza yote atafanyiwa kazi. Kakaangu leo ya kwangu ilikuwa ni maoni mazuri, nimeandika yote na kwenda kuwafanyia kazi. Uwazi, dada yangu aliuliza kwamba je, mtakuwa tayari kuwa wazi? Mimi ni muumini wa uwazi. Kote nilikofanyia kazi ni muumini wa uwazi, kwa sababu usipokuwa muwazi unateseka zaidi, kwa sababu unakaribisha minong'ono. Na nimeangalia kumbe hatuna hata sera ya mawasiliano. Meneja anatoa tu anavyoweza. Ni vizuri kuwa na sera ya mawasiliano kwenye level ya kampuni ili tusaidie kwenye mawasiliano. Hatuna, tutatengeneza. Kuna vitu vingi ndugu zangu, vingine ni vya kiutendaji zaidi. Tukipata ridhaa tutakaa na wenzetu tuvisukume. Kuna wazoefu, kuna taaluma mbalimbali, tutafanya ambayo ni mema kwa klabu ya Simba. Uwazi utakuwepo, transparency itakuwepo, kwa sababu Simba ni ya wanachama, wanataka kufahamu inakwenda vipi, inafanya vipi, inakwama wapi. Ukijifungia na taarifa za klabu unaruhusu minong'ono ambayo mingine inakuwa kama kweli. Hatutafanya hivyo. Mwingine wagombea kublock mawasiliano baada ya kufanikiwa. Jamani, mimi sitaangusha ngazi baada ya kupanda juu ya bati. Taiacha ngazi. Sitaangusha ngazi baada ya kupanda juu. Maana kuna viongozi ana tabia kishapanda anaangusha ngazi anabaki mwenyewe. Huko msitegemee. Nafikiri kimsingi ni haya. Mengine yalikuwa ni ushauri, nimeandika yote. Natembea kwenye kampeni na diary imejaa vitu vyote.
Namba za viongozi, maoni, ushauri, wanakereketwa nini. Kusema kweli, ingekuwa unakwenda kusoma shule na kuandika, ukimaliza kampeni unaandika habari ya Simba na wanachama wake, na itakuwa kitasomwa kabisa, ni kitabu cha kufanyia utafiti. Simba, asanteni sana.
Simba, Simba. Huyo ndio ndugu Advocate Moses Stewart Karua, mgombea wenyekiti wa Simba Sports Club. Ndugu zangu, asanteni, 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 asanteni. Simba, Simba. Ndugu mwenyekiti na ndugu Elson mjumbe, waliopo mbele yako hao ndio wenye vichinjio vya kufanya wewe uweze kwenda kwenye bodi, vya kufanya wewe kuwa mwenyekiti. Hao ndio wenye Simba yao. Ukiishi nao vizuri na wao wataishi na wewe vizuri. Hivyo nendeni mkawatumikie. Nendeni, chukueni mlichokiandika, chukueni mawazo yao, chukueni yale maswali yao, mkayafanyie kazi. Mkifanya hivyo basi mtaendelea kuiongoza Simba Sports Club. Simba ina watu wengi. Simba ina watu mahiri na mashuhuri kuongea na kuweza kupambanua majambo yao. Hakika mwaka huu ukiweza kufanya jambo jema, basi na imani Mwenyezi Mungu hamwachi yule aliyenena salama. Ndugu zangu, hapa ni naye katibu wa mji mkuu Dodoma. Naomba tuwasalimie then tufunge mkutano tuendelee na mambo mengine. Kwa sababu hawa ndio wenye mji wao. Kwa hiyo alikuwa hayupo, alikuwa na seti mipango, naye wasalimie.
Simba. Awali ya yote ningependa kuwashukuru ndugu wajumbe kwa kuitikia, japo ilikuwa maandalizi ya fasta fasta na changamoto kubwa tulioipata kwa wageni ndugu wagombea siku ya mechi hususan kwa hapa Dodoma, changamoto kubwa, watu wengi mawazo yao yanakuwa namna ya kuingia uwanjani. Tumeona pale Taifa jinsi tunavyokutana na ile changamoto tukiwa Taifa, kwa hapa Dodoma inakuwa mara nne yake. Kwa nini? Kwa sababu uwanja ni mdogo, na mpaka hivi sasa tayari uwanja wa Jamhuri watu wanasongamana kuingia. Ni kawaida sana ukakata tiketi Dodoma na usiingie uwanjani. Kwa hivyo watu wengi wamechoropoka kwa kuhofia kadhia hiyo. Ila hizi habari, kwa sababu sisi viongozi tupo hapa, zitafika na kadhalika zilishaanza kufika, kwa sababu kulikuwa kuna online posters tulikuwa tunatembea nazo na tulikuwa tuna share na wanatawi, na walikuwa wakituuliza kwamba hii nini, hii ni nini, hii ni nini. Kadhalika kwa viongozi waliopita tulikuwa nao vile vile hata kwenye magrupu yetu, na changamoto tulizokuwa tunazipitia tuliweza kuziadresi kwa kuhighlight majina yao, na 90% zilishindwa kutatuliwa. Hakuna haja ya kuficha. Kiukweli hakuna haja ya kuficha. Simba ni part katika pati ya maisha. Mbali na Simba tuna kazi zingine, tuna majukumu mengine. Kwa hivyo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaja akakusinga kwa kubezi na upande fulani. Tuna base na upande wenye mafanikio. Tunapowaza kumpeleka kiongozi akatusimamie mbele, kiongozi ambaye tulishampa ridhaa na bado akatuprove ovyo, alafu leo tukae tunajificha ficha, naogopa upande. Kwa nini? Nini ananisaidia katika maisha yangu? Mimi niko na Karua na nina kundi kubwa ambalo liko na Karua. Kwa nini? Kwa sababu tunataka mabadiliko. Tunahitaji mabadiliko ya kweli. Habari ya kwenda na viongozi ambao kimtazamo na namna ambavyo wanawadanganya ninyi kwamba wanaenda na wanabebwa na viongozi wa makao makuu. Hao viongozi, hizo ni propaganda ndugu zangu. Na hizo propaganda tumeweza kupambana nazo hapa Dodoma. Sijui Karua makao makuu hamtaki, sijui wapi hamtaki, no. Hizo ni propaganda, tunafahamu. Yule ni mwanasiasa, huu ni mpira. Huu ni mpira. Hii sio siasa. Huu ni mpira ambao matokeo yake yako wazi. Yako uwanjani. Wanasheria waga hawana kona kona. Uwaga hawanaga mbambamba.
Ni mambo ya mutatis mutandis, si ndivyo? Ehe, kwa hiyo hakunaga mbambamba huku. Kwa hivyo sisi kwa niaba ya wanasimba mkoa wa Dodoma, sisi tunanyanyuka na Karua. Irekodini hivyo, ieleweni hivyo, kwa sababu mimi binafsi kama katibu nimenusurika kugongwa na basi la Simba, huku ikiwa tulishafanya mawasiliano na meneja wa timu kwamba sisi tunakuja kuwapokea na tukahamasisha watu. Dodoma miongoni mwa sehemu ambazo Simba ina mashabiki, Dodoma iko top 3. Kubalini kataeni, Dodoma iko top 3. Na hilo mtaliona hata uwanjani hapa. Sisi tulihamasisha mashabiki, tukaenda kuipokea Simba zaidi ya kilomita 40 nje ya mkoa wa Dodoma. Tumeenda na magari yetu, tumeenda na usafiri wa Costa, tumeenda na usafiri wa bodaboda, yani kila mmoja alienda na usafiri wake. Haikutolewa hata senti na tukutaka hata senti. Tulienda kwa mapenzi yetu tu. Kitu kilichotupeleka ni mapenzi yetu tu. Ila kufika pale cha ajabu na kustaajabisha, basi la Simba linaona wana Simba wamevaa sare za Simba, wamerundikana pale njia panda cha Mwenekulu. Walipita kasi, walituongezea kasi. Jamani, kuna vitu vya kujifunza hata kwa watani wetu, hata kwa watani wetu. Watani wetu wanaheshimu sana mashabiki. Kitu walichotupiga gepu hiko. Wanaheshimu sana mashabiki watani wetu. Hivyo na sisi kwa viongozi ambao wanakuja madarakani, sera zao zinalenga zaidi ya wale wanavyofanya. Kinachotakiwa kwa hivi sasa ni utekelezaji kwao, lakini kabla sisi wenye vichinjio, kuna vitu viwili duniani, haki na wajibu. Haki, huwezi kudai haki pasipo kutimiza wajibu. Huwezi kudai haki kama shabiki kwamba sijatimiziwa haki, nimedharaulika, nimefanya hiki, nimefanya hiki, na katika chumba cha maamuzi, katika chumba cha maamuzi umeenda ukapiga kura kwa mtu asiye sahihi. Ukipiga kura kwa mtu asiye sahihi, ukipiga kura kwa mtu asiye sahihi, hautakuwa na wajibu wa kudai haki yako. Ulishaipoteza haki. Haki inaenda na wajibu. Kwa hivyo tutimize haki yetu, tutimize wajibu wetu kuchagua viongozi sahihi, alafu kesho tuje tuwaulize wao wametutendea haki. Kwa hivyo kwa hayo machache, mimi naongea sana jamani, mtaniwia radhi, nimepewa muda mfupi. Kwa hayo machache niseme mimi na jopo kubwa linalonifuata tuko na Karua. Salum Ali Kitumbika, katibu wa Simba Mji Mkuu Dodoma. Karibuni sana Dodoma, jisikieni mko nyumbani.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.